Fanya nini?
Sawa, moja kati ya comment ambayo nilikutana nayo kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na Dully, wanadai kwamba amegoma kuzeeka. Yaani umri umeenda kidogo, lakini pia akitokea sehemu like labda anakutana na Shetta, amekutana na Diamond Platnumz, amekutana na Harmonize. Lini tutazeeka kaka?
Kwenye kuzeeka ni Mungu, si unajua watu wengi hawaelewi. Kwenye kuzeeka ni Mungu. Mimi nakwenda miaka 42 sasa hivi.
Ya 42.
42, yes. Kuzeeka ni Mungu. Alafu watu wengi wanafikiria mimi ni mkubwa sana. No, sio. Mimi nilianza kuwa star nikiwa mdogo sana. Yaani kipindi kile kama ningetaka nisome shule niendelee na kusoma, sawa eh? Mimi ningetoka mwaka 2010 au 2009. Lakini kwa sababu nilikimbia shule nikakimbilia kufanya mziki nikatoka 99. Na mziki nimeanza kutoka kufanya rasmi mwaka 94.
Sasa hivi una watoto wangapi?
Mzee, kuhusu watoto msiongee bwana.
Eh?
Kila siku naongea watoto, inatosha.
6, 7 hivi.
Inatosha bwana.
Eh?
Inatosha.
Ndoa lini nani bwana Dully?
Ndoa inshallah tutaangalia. Natamani kuoa sasa hivi. Sasa hivi natamani kuoa kweli.
Okay.
Natamani kuoa. Na natamani kuingia kwenye ibada hiyo sasa.
Utaweza kweli?
Eh?
Utaweza?
Kwa nini?
Eh?
Kwa nini?
Urudi nyumbani saa 2, saa 1, mama anapiga simu, utaweza?
Mwanamke akijua kama mimi ni entertainer atanivumilia. Kama mwanamke atakuwa ni mwelewa. Hata nafikiri tutaenda tu kukurupuka ku mwanamke ni golikipa. Mwanamke ni yule nani Manila, nani Manara, no, Manura, Aishi.
Aishi Manula.
Yes. Ni kama yule. Ina maana kwenye golikipa huwezi kuokota tu golikipa ukamweka golini. Sio kazi yake golikipa. Ndio maana Aishi yuko pale, ile ni kazi yake. Ina maana mkichukua mchezaji mkimweka golini mnafungwa. Ushanaelewa tayari? Kwa hiyo kama ni mke ni kama golikipa. Inabidi uchukue mwanamke ambaye atakulindia goli lako usifungwe. Sio, unanielewa? Kwa hiyo mwanamke ni kama golikipa, mlinda mlango. Kwa hiyo lazima nipate mwanamke mlinda mlango mwenye kujua kabisa huyu mwanaume kazi yake za usiku. Huyu mwanaume nikiingia DM bahati mbaya nitakutana na wasichana wengi. Ushanielewa? Yeah, kama hivyo.
Sasa unaonaje labda kama mwanamke atachukulia, unajua neno kama goalkeeper wanawake wengi wanalichukulia kama wanashushwa. Yaani unamwona kama yeye ni mtu wa kukaa ndani tu, sio mtu wa kazi. Wewe unalizungumziaje?
Sijamaanisha golikipa kwamba hafanyi kazi. Kwanza mimi nikioa mwanamke masuala ya kwenda kazini siyataki. Kama yeye kama ni anataka saluni, nitamtengenezea saluni yake, ataajiri watu, atakaa pale, yeye atachukua hela. Lakini sio eti anatoka hapa anaenda saluni kukaa na mashoga, watu wanaenda tena huko wanafanya mambo mengine. Mimi sitaki.
Kongwe. Kwa hutaki mwanamke wako afanye kazi.
Na ndio maana naambia mwanamke ni golikipa. Golikipa simaanishi kama golikipa akae tu nyumbani kupokea, no. Golikipa ni kwamba yeye ndo analinda goli. Aishi Manula yuko pale golini ni kwa sababu yeye kazi yake ni golikipa. Hawezi kumuona mtu tukapita na deli la askrimu kaambia shusha deli hapa njoo dakie Simba. Mtafungwa tu Simba.
Kabisa kabisa.
Japo mimi Yanga ujue.
Okay, naelewa. Okay, Dully, mimi sijajua kama wenzangu wameliuliza, lakini mimi natamani ulizungumzie ukiwa kama mkongwe wa mziki wa Bongo Flava. Tunaona tasnia inavyoenda sasa hivi. Tumekuwa hivyo, tuna upande, imekuwa timu nyingi kwenye mziki. Nahisi mpaka watu wengine wanasema kwamba kama mziki una drop kutokana na tofauti na wa zamani. Mimi nataka wewe uzungumzie kwa vijana ambao wanafanya mziki sasa hivi. Ni nini ambacho natamani kuambia? Au wako nawishi sana hata nikikutana msanii fulani nimwambie. Lakini kwa sababu leo uko na mic hapa, uende ukaongea neno moja tu kuwapata vijana wengi.
Sina cha kuambia kwa sababu vijana wanafanya kazi nzuri na naona kazi zao nzuri. Naona jinsi wanavyofanya mapinduzi, jinsi wanavyofanya mziki unakuwa vizuri, japo wanaibaiba sauzi sijui, lakini wanafanya mziki mzuri. Hao sauzi wenyewe wanajua Tanzania kuna watu wanafanya mziki wa kwao na unafanya vizuri. Kwa hiyo mimi si walaumu, mimi sina cha kuambia. Mimi naomba tu waendelee hivyo hivyo kuwa wabunifu na kufanya vitu.
What's your comment kuhusiana na mziki ambao pia una trendi sana, kama ulivyosema wengi wanaibaiba sauti, lakini Sasa hivi ukiangalia asilimia kadhaa ya wasanii wa mziki wa Bongo Flava wengi wamedeal sana na mziki wa mapiano. Kama msanii ambaye pia ulikuwepo kwenye game muda mrefu na Bongo Flava unaijua vizuri, huwa inakukata kwa namna moja ama nyingine kuona wasanii wa Bongo Flava wamebezi zaidi kuimba mapiano,
Kama unavyosema wanaiba,
Wanapata hela, wapati hela.
wanapata hela.
Wanafanya maendeleo, wafanye maendeleo kupitia hizo mapiano.
Kwa hiyo ni ruksa endelee kuiba.
No, naomba nijibuni kwanza. Wanapata hela, hawapati hela.
wanapata hela,
Wanapata hela.
Wanafanya maendeleo, wafanye maendeleo.
wanafanya maendeleo.
Basi waendelee, kwa sababu kitu kinachokupatia pesa huwezi kukiacha.
Uone kwamba Bongo Flava ambayo pia mlikuwa mnafanya nyewe kipindi kile kama inapotea, at same time pia watu wanaimba mapiano mara kwa mara.
Hamna. Mbona nimeona Mario amefanya mapiano lakini ametoa Bongo Flava ile Te Amor. Nimeenda.
Sasa
Mbona mziki upo tu? Bongo Flava bado ipo.
kuna watu ambao okay, sawa.
Usiuue huu mziki jamani.
Kuna watu ambao wanaamini wasanii wakongwe ma legend, wakongwe wa muziki wa Bongo Flava wanapingana sana na vijana wa sasa hivi kiutendaji wa kazi. Yani kwamba hawapo nao njia moja. Wewe unaizungumziaje?
Sasa hao wanaowapinga vijana mbona tuwaone wakifanya maendeleo, wakifanya mziki ukaenda. Wafanye basi wao huo mziki wanaotaka wao waufanye, tuone sasa hivi kama watatoboa kama vijana wanavyotoboa. Jamani, asanteni.
This is a family. Si hatutembei so gang so nini. Yani hii ni familia yangu. You know my daddy Prince Brotherman Sykes. Unajua kila mtu anajua Dully amenilea kwenye mambo mbalimbali, kwenye mziki, kwenye maisha ya kawaida. Dully ndo mtu ambaye alikuja kwa mamangu akamwambia niachie kijana huyu nimfundishe mambo mbalimbali katika mambo ya tasnia, sanaa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo Prince Brotherman Sykes ni ndugu yangu, but pia my brother, umeelewa, nimejifunza vitu vingi kwake kwa sababu alinitangulia, unajua. Nilikuwa nacheka, nilikuwa napa story moja kwamba Barnaba ndo mtu ambaye wakati naenda kwa kina Mama Kaila gari nilikuwa sina, kwa hiyo nilikuwa natumia la Barnaba, umeelewa? Barnaba ndo kipindi hicho na gari. Kwa hiyo sometimes alikuwa ananitania, we tutakuwa twendi kule, yani kama wewe. So Barnaba ni mtu wangu pia, lakini niko na Amadai. Amadai one of the best artists, kila mtu anajua, tumefanya kazi nyingi, tumepitia mambo mengi, The Mafik, lakini leo yupo kama Amadai na niko naye hapa pia, ni mdogo wangu, niko na Mark Juice, familia yangu, umeelewa bwana, Mark Juice, umeelewa. Tuko na yani Motro the Future, Motro pia ni one of the best hip hop. Mimi nilisikia wimbo wa Motro nikampigia simu Motro nikiwa sijui, nikamwambia bro, nyimbo yako ni kali. Alikuwa amefanya na Ruby. Kwa hiyo since that day tumekuwa washikaji na tufanya vitu vingi na familia ipo kwingi. Niko na mdogo wangu by the way anakuja, nikitoka mimi anafuata, anaitwa Malik, au sio? Yeah, huyu ni mdogo wangu pia ni artist, kwa hiyo anakuja, ana mangoma mengi sana naye anakuja. So today is my day, yeah? You can chill, no problem. Niambie.
Sawa.